Naam, karibu tena mtazamaji, nizidi kukuelimisha na kufahamisha mengi zaidi. Kwa sasa tuelekee katika kaunti ya Nakuru na ambako wazee wa jamii ya Agikuyu katika kaunti hiyo wanatoa kauli yao kwa kile wanachokitaja kama kuangaishwa kwa kinara wa chama cha DCP Rigathi Gachagua pamoja na gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi. Hebu kwa sasa tusikilize kile ambacho wanasema.
Wanasema ni goons. Hakuna mtu alishikwa na tuliona wakiescortiwa na askari. Imeextend mpaka Nyeri. Nyeri 95% ni Wakikuyu. Let us speak the truth. Ati goons wao wenyewe wametengeneza goons za kuharibu kanisa. Askari na gari. Nissan inaleta goons, askari wanakuja na Land Cruiser. Na hapo hapo risasi inaanza kufyatuliwa, tear gas zinatupwa. Let us be serious for once. Goons, who are the goons? Ni nani huyo anakuja kutoka mbinguni na anarudi kulala huko ati hawezi shikwa? Nyinyi mnataka sasa kuharibu Kenya. Hamwezi toa askari hapa waende wakaangalia Haiti. Mtoe askari hapa waende Kongo. Mtoe askari hapa waende Sudan. Lakini sisi tukienda kanisani hamwezi kutuchunga. And I want to say clearly, President Ruto alikuwa rafiki yangu sana 2017 na tulipanga na yeye maneno as chairman wa PNU. Lakini sasa sikuelewi kabisa, bwana President. There is no way with intelligent DCI, OCPD Othaya, OCS Nyeri, na hakuna goons ambayo ameenda kutupa tear gas. Na tear gas custodians wale wanaweka tear gas ni serikali. Wale ambao wanapatiana AK47 ni serikali. How can you tell us goons, goons, goons all the time? And now I am worried because tulilia sana wakati Ruto na President Uhuru walipelekwa Hague. Now we don't want to go to Hague again. Lakini sasa we are calling Hague wawe hapa every Sunday.
Naam, bila shaka mwandishi wetu wa habari Mike Kyalo anazidi kufuatilia taarifa hiyo kwa kina zaidi. Kwingineko.